Sasa kitabu kile cha Warumi sura ya 8, Mungu anatuambia tukishajua ya kwamba tuna mahusiano hivyo na Mungu, kwamba sasa Mungu yuko ndani yetu, Mungu yuko upande wetu, Mungu yuko pamoja na sisi, Mungu yuko kwa ajili yetu. Haleluya. Tunaitikiaje? Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Naomba tusome wote pale. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. 1, 2, 3. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kuangalia Mungu anasema tuseme nini? Haleluya. Tulikuwa tunaangalia mwaminini Mungu, yeyote atakaye sema aamini alichosema atapata alichosema. Sasa hapa anatuambia tuseme nini? Mambo gani ya kuongea? Hata kama ukiwa nyumbani, mambo gani useme? Hata kama ukiwa kazini, mambo gani useme? Hata kama ukikutikana na jambo lolote limetokea kwenye maisha yako, useme nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu anasema tunatakiwa kusema nini? Pale amesema tuseme nini juu ya hayo? Jibu lake amen. Haleluya. Amesema tuseme nini juu ya hayo? Jibu lake kwa Mungu anasema hiyo ndo, hayo ndo ya kuyasema juu ya hayo. Unajua sana anasema juu ya yepi? Labda tuangalie baadhi pale mstari wa 35. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kwa Bwana anasema tuseme nini juu ya haya? Tuseme nini juu ya dhiki? Wapendwa, mimi nauliza sasa, tuseme nini juu ya dhiki? Tuseme nini juu ya shida? Sasa pale inabidi useme ni shida gani iliyo juu ya. Amen. Tuseme nini juu ya adha? Tuseme nini juu ya njaa? Tuseme nini juu ya uchi? Tuseme nini juu ya hatari? Tuseme nini juu ya upanga? Tuseme nini juu ya magonjwa? Tuseme nini juu ya hofu? Tuseme nini juu ya uonezi? Tuseme nini juu ya mashaka? Tuseme nini juu ya kazi zote za shetani? Mungu akiwa upande wetu, ni kazi gani ya shetani iliyo juu yetu? Tuseme nini juu ya kazi zote za shetani? Mungu akiwa upande wetu, ni kazi gani ya shetani iliyo juu yetu? Jibu lake, Mungu anasema tunasema nini? Tuseme kutoka kwenye msingi wa mahusiano tulionayo na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingi watu tunasema kutoka kwenye msingi wa mahusiano na tatizo, si ndio? Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja Bwana Yesu alikuwa anavuka kwenye lile ziwa Genezareti, akawa amelala kwenye cheti juu ya mto. Upepo mkali ukakipiga chombo kikaanza kuzama. Wanafunzi wakamaka wakisema, tunaangamia. Wakamfuata, Bwana, haujali ya kwamba tunaangamia? Kwa sababu chombo kinapigwa kinaanza kuzama. Bwana, haujali kwamba tunaangamia? Yesu akawaambia, imani Yenu iko wapi? Haleluya. Amen. Kumbe wao waliamua kuungana na tatizo, wakaongea kutokea kwenye nini? Tatizo. Ndio maana wakasema nini? Tunaangamia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbe Yesu alikuwa anataka waseme kutokea upande wa nini? Wa mahusiano yao na Yesu. Amen. Alikuwa anataka waseme kutoka kwenye upande wa mahusiano yao na Yesu. Awamu nyingine ikatokea, wanatoka sasa upande mwingine tena wa ziwa lile lile, wanavuka upande mwingine. Yesu amewaamrisha sura ya 14 ya kitabu cha Mathayo. Tena na kwenyewe ukatokea hivyo hivyo. Chombo kikapata mateso usiku kucha mpaka karibu asubuhi, toka jioni. Petro alipomwona Yesu akaamua, hapa Bwana, sitaongea maneno ya upande wa nani? Sitaitikia jambo hili kwa upande wa tatizo, naitikia upande wa nani? Wa Yesu. Akamwambia, kama ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji kwa miguu. Haleluya. Huku walikuwa wanasema ni tunaangamia. Hapa akasema ni kweli, upepo ni mkali, dhoruba kali, mawimbi makali, lakini Yesu akiwapo hakuna kilicho juu yao. Bwana asifiwe. Yeye aliona yani ule upepo ulikuwa ni mkali na mawimbi makali sana, lakini alijua ya kwamba kama nitakuwa na Yesu hakuna cha kuweza kunishinda. Yesu akamwambia njoo. Akashuka toka kwenye kile chombo, akaenda, akaanza kwenda kwa miguu juu ya maji kumwendea Yesu. Haleluya. Amen. Ziko dhoruba nyingi kwenye maisha yetu. Kuna upepo mwingi kwenye maisha yetu. Unapiga vyombo vya tabia zetu, unapiga vyombo vya afya zetu, unapiga vyombo vya familia zetu, unapiga vyombo hata vya uchumi wetu, unapiga vyombo hata vya maono yetu, inapiga vyombo vya kila eneo la maisha yetu. Upo upepo huo, tunaitikiaje sisi? Amen. Haleluya. Tunaitikiaje? Mungu anataka tuseme kutoka kwenye mahusiano tulionayo na nani? Na Mungu. Amen. Haleluya. Tukisema hata kama upepo ni mkali, tunaweza kutembea juu ya maji kumwendea Yesu, tunapomwangalia mwanzilishi na mtimilizaji wa imani yetu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yeye anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Nani huyo? Ndio sisi. Haleluya. Amen. Tuseme kutoka kwenye mahusiano tulionayo na Mungu. Amen. Unamkumbuka Nehemia? Nehemia wale wakawa wamejipanga, kina Sanbalati Moroni na Tobia na wenzake yule mwingine nani, wamejipanga, wamefanya njama zote, wameenda wameongea na Noadia. Alikuwa ni nabii udada Noadia, wakaongea naye kwamba sasa wewe nenda kampatie unabii Nehemia, mwambie hawa kina Tobia na Sanbalati na hao wote wanataka kuua na watawaua na watu wako. Kwa sasa wewe cha kufanya, kwa sababu tayari hapa inaonekana wewe umefanya uhaini, inaonekana kwamba wewe unataka kupindua mfalme, kwa ameshatengeneza hiyo njama. Kwa hiyo wewe kimbilia hekaluni kajifiche kule, ndio utakuwa salama. Nabii huyo wa Mungu anakuja kusema. Kumbe amepikwa na watu. Roho Mtakatifu peke yake ndio apikwa. Haleluya. Amen. Neno la Mungu ndio unabii ulio imara zaidi. Haleluya. Amen. Msidanganyike. Manabii wanapikwa, mapepo yanawapika. Sikumbuka pale kwa mapepo yaliwapika. Hapa kina Sanbalati wanapika manabii. Msidanganyike. Haleluya. Amen. Tuna neno la unabii wa Mungu anasema ameinua neno lake kuliko jina lake lote. Kwa hiyo hata kama mtu atakuja na jina la Bwana, neno lake liko juu kuliko chochote. Alisema Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Paulo, akasema hata angekuja malaika mwenyewe, neno liko juu ya malaika. Hata angekuja malaika, hata ningekuja mimi mwenyewe tena hapo, Neno liko juu ya mimi, juu ya malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.